Hivi sasa watu wamekuwa ni wajanja wababaishaji wa maasi, kuyaficha na kuyaleta katika sura ya haki. Yani yale batili anayaficha mtu na analeta kwenye sura ya haki. Anakuimbia nyimbo halafu anakuandikia kasida yenye ujumbe. Hivyo tuulizane, ikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tutafadhilisha kusikiliza nyimbo zilizoitwa kasida, halafu ziwe zimesifiwa, ujumbe umefika. Hivyo kama kuna ujumbe wa kufikisha, yule anayefikisha ujumbe anacheza. Hebu niambieni, mtu anafikirisha ujumbe ufanye kazi, kuna ujumbe wa kufikirisha huku unapiga vyombo vya muziki, inaingia akilini. Unafikirisha lakini huku unakata viuno. Unafikirisha ukiwa uchi, mwanamke amevaa kwa mtazamo wake, lakini kisheria uko uchi. Kuna ujumbe namna hii? Hakuna. Ina maana zile ni nyimbo wanazoziimba watu, na wakati wote mtaanza kuzisikia mpya, ili kuwafanya watu wasiwe na hamu ya kusoma Qur'ani, wasiwe na hamu ya kuleta adhkari. Mtu afungue redio yake au simu yake asikilize mwanamke anaghani, yuko uchi, mpaka matamanio yaje. Ile ni kuwadhulumu watu, kuwaondosha kwenye fikra ya kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kutubia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ndipo unapomkutia mwanamke ana redio yake tu mwenyewe, ile redio mziki imebadilisha mwezi wa Ramadhani, kazi yake ni kuwapotezea muda watu, kuwapeleka kwenye madhambi na kusikiliza mziki huu kisha huu kisha huu kwa kisingizio cha kasida. Tumefahamiana eh? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba itakuja kuja kwa umma wangu, yani itafika wakati kwa umma wangu, zitafika zama kwa umma wangu mambo matatu yatakuja kutokea kwa umma wangu, mambo matatu. Alaihi wasallam amesema kwamba itafika zama kwa umma wangu yatatokezea mambo matatu: khasfun, maskhun na kadhfun. Khasfun ni kudidimizwa umma huu ukaenda na chini, na si lazima iwe dunia nzima, bali yawezekana kudidimizwa huko ikawa ni sehemu tu ya nchi au kisiwa au kijiji, yala mradi yatakuwa ni maonyo tangulizi. Hiyo ndiyo khasfu. Maskhun ni kufutwa zile sura za watu zikawa ni sura za nguruwe ima makima. Na kadhfu ni kutoka ile adhabu juu, mvua ya mawe ikawapiga. Mambo haya Mtume ametabiri yatakuja kutokezea kwa umma wake. Wenzetu maswahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa mata, itakuwa lini hii hali hii itakuwa ni lini huko? Akasema, idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji. Wapo hawapo sasa? Idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji, ikaonekana kazi bora kwa wanawake ni kuunda vikundi vikundi, wakawa wanaimba, na huku wanaimba nyimbo za mziki na vifani vya mziki, wako uchi, wanaashiria hasan hawa ndio wale wanawake waliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa ni wa motoni na harufu ya pepo hawatoisikia. Kasiyatun, wamevaa kwa mtazamo wao, lakini ariyatun, wako uchi. Zama hizo zitafika ikiwa bado.
ziko karibu, lakini kwa uone wa dhahiri ni tayari. Tumefahamiana eh? Jambo la mwanzo linaloweza likaupelekea umma huu watu kudidimizwa chini, ima kugeuzwa nyuso zao na hali zao zote zikawa ni makima na maguruwe, au kutoka mawe juu yakaja yakawapiga. La mwanzo litakalosababisha hili, idha dhaharat alqainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji. Na hivi sasa inaonekana ni kitu cha kawaida. Wallahi, mwanamke kutoka hadharani akaimba si kitu cha kawaida. Tumefahamiana eh? Asikudanganye, sijui ujumbe kuhusiana na kusoma Qur'ani, sijui ujumbe kutokana na kuikaribisha Ramadhani. Hamna ujumbe, hamna ujumbe katika Uislamu wa aina hii. Ujumbe wa kuwa huku mwanamke yuko uchi, kavaa nguo zake za mapambo, kanyoa nyusi zake, katia piko mkononi, anaghani, anacheza, anacheka, ndo ujumbe gani? Ndo ujumbe ufikishwe hivyo? Shekhe analia, basi wahadhiri hawalii, wahadhiriwa hawalii. Itakuwaje mwanamke yuko uchi akwambia anafikisha ujumbe? Ujumbe wa sheitani ule. Umefahamiana eh? Ujumbe wa sheitani ni nyimbo, kwa sababu nyimbo ni sauti ya nani? Sheitani. Sasa tunawasihi Waislamu tusiwadanganye wengine. Tumefahamiana, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kosa kubwa kumfanya mtu asikilize nyimbo yako kwa kisingizio cha kasida. Tena kina mama wao ndio kabisa wamekwisha. Tokea asubuhi amefungua redio hiyo ambayo Ramadhani imemletea nyimbo kumpoteza zaidi, na kabla hapo ilikuwa ina nyimbo nyingine ambazo pengine ilikuwa hata hasikilizi kwa sababu ana uhakika huko ni kupotea, lakini imemletea nyimbo mbadala mbaya kuliko zile. Au mwanamke ana memory yake anabadilisha tu, anamenya muhogo, anapika tambi, yeye ana nyimbo tu. Kwa hiyo na nyimbo ni haramu kuzisikiliza ikiwa ni ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani pia. Lakini jambo la pili alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wal maazifu, na itakapodhihiri maazifu. Maazifu ni vyombo vya mziki. Umefahamiana vizuri? Vyombo vya nini? Mziki. Na wapelelezeni, waangalieni wanaoimba nyimbo alafu wakasema kasida, wanavyotumia ni vyombo gani? Vya mziki. Hamna kasida mle, hamna kasida. Tunawasihi Waislamu walitambue hilo. Ile ni kuibiwa wakati wako ulio muhimu wa kusoma Qur'ani, kuleta adhkari. Tena ndio utamkutia mtu yupo kidini dini, hasa kwenye magari. Kuna baadhi ya magari tena ndio kutwa nzima hiyo, anabadilisha mwimbaji huyu, mwimbaji huyu, mwimbaji huyu, ili mwenyewe ndo kama anatubia ndani ya Ramadhani badala ya ule mziki aliyouzoea kwa siku za kawaida. Tena na wale walio garini hakuna anayelikataza hilo, wametulia wanasikiliza sauti, maana ndo wamo ndani ya Ramadhani. Sasa tunasema hivi, wayahrumu, na ni haramu ala saimi, kwa mfungaji, wa ghairihi, na asiyekuwa mfungaji, mayali, kufanya hayo yafuatayo: alkadhibu, kusema uongo, walghiba, na kusengenya, yani kumsema mwenzako vibaya, na una uhakika akisikia wewe umesema jambo fulani atakasirika, huja kusudia ni kuwa ni nasaha. Wanamimatu, na kutia fitina, washatmu, na kutukana, wafuhshul qawli, na kusema maneno machafu ambayo yatamuudhi mwenzako, wa shahadatu zuri, na ushahidi wa uongo, kushuhudia uongo, wa idhau nasi, na kuwaudhi watu. Lakini pia jingine ambalo ni haramu kulisikiliza Muislamu ni alghinau, kuimba. Tumefahamiana eh? Ambako huleta balaa hilo tulilolitaja, ima ni kudidimizwa chini, ima ni kubadilishwa sura zetu zikawa za makima na maguruwe, ima kuja mvua ya mawe ikawaangamiza watu. Wakati gani yatatokea hayo? Idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake waimbaji, walmaazifu, na vyombo vya mziki vikatumika kwenye mambo ya dini, na mtu akadanganywa akaambiwa hii ni kasida, kumbe ni uhuni mtupu tu, hamna chochote chengine. Lakini washuribatil khumuru, na ulevi ukawa unanywa hivi hivi, unauzwa fawahisha. Ukienda dukani unaona chupa kama unavyoona chupa za soda au zaidi. Lolote lolote linaweza likatokezea kwa umma huu. Mungu atuhifadhi na hayo, na hata tuhifadhi isipokuwa turudi kwenye haki, tulinganie.